Ni kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani leo wamewasilisha bajeti yao, na katika bajeti yao, katika hotuba yake Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya nchi amebeba taasisi nne nyeti katika nchi hii. Anao watu wa zimamoto, ambako zimamoto kuna hali mbaya sana, lakini Mheshimiwa Waziri pia ana taasisi nyingine, watu wa uhamiaji, lakini ana polisi, na baadaye katika taasisi anazozimiliki yeye kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi ana watu wa magereza. Magereza ina hali mbaya sana, polisi wana hali mbaya, watu wa uhamiaji wana hali mbaya, hawana vifaa vya kufanyia kazi. Lakini zimamoto leo miji mingi imekuwa katika nchi hii.
Ushauri wako?
Ushauri wangu ni kwamba bajeti aliyokuja kuomba ni bajeti ndogo sana. Kwanza mimi nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana kule kwenye kamati wabunge wenzetu vipi wameshindwa kumsaidia waziri wa mambo ya ndani ya nchi, kwa sababu polisi hawajaongezwa mishahara kwa muda mrefu. Polisi stahiki zao, posho za polisi, lakini nyumba za polisi, magereza. Kwa mfano mimi na magereza Kasungamile, leo ni afadhali askari alale lock up kuliko kulala kwenye nyumba ya magereza. Nyumba zinavuja. Magereza wana hali mbaya sana. Kwa hiyo hatujui mustakabali wa magereza, na sisi wabunge tunasikitika kuona bajeti ni ndogo kiasi hiki.